Kama sisi watu yote tulio ndani ya dunia, kama tunapambana, shida siyo vita, shida ni hiyo mawazo tunayo, ndio inatuma tunapambana. Kama huna mawazo ya kukua na kwako na vyako, uko mdunia kwa kutumika bure, kwenda mahali unapenda bure, kila kazi ni bure kwa kila mtu. Vita haziko za dunia. Me kama kila mtu anakubali akuwe na vyake na kwake, ajitahidi kutoa maisha yake ili abakiane vyake. Nyinyi wote mlio ndani ya dunia, nyinyi njo munakubali na kutoa masadaka ili mupambane, kila mtu abakiane vyake, abakiane kazi yake, abakiane kila kitu chake. Hiyo ndio chanzo ya vita. Na huyo Mungu hana probleme, nyenjo munamkubalia kama mutatoa miwili yenu na vyenu na masadaka ili mupate nini? Mupate hizo manyumba na magari na kila kitu munapenda na uongozi, mupambane mshinde wenzenu. Hizo masadaka na damu mumwange ili mupate uongozi, mupate vitu munataka. Shida siyo Mungu, shida ni mafikiria zetu ziko na lomba Mungu hivyo. Kama mupendi kunigundua, mubadilishe dunia, vita zitaendelea miaka na miaka. Kama kuna jisumbuko na tatua shida za dunia, kama kuna sumbuka zeo uko unapambana ili wengine waishi, uko nachokea bure.